Yesu hawajiweza kwa katika vitanda vya magonjwa. Sisi ambao tumepata muda kama nao Baba, acha tukuinua, acha tukusifu, kwa maana ndivyo ulivyo. Umefika muda mzuri Bwana kusikia neno lako. Tunaomba amani yako itutawale. Muongoze mtumishi wako ambaye atakwenda kutoa neno lako. Anene kadiri unavyotaka wewe Yesu. Na sisi tutakaosikia neno hilo hata litujenge katika maisha ya kiroho pia na ya kimwili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. So, bila kukawia, naomba tusome kitabu kile cha Mathayo, hapo tutasoma labda verse 3-4 kwenye hicho hicho tu kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 7 verse 15 inasema nini? Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa vazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hapa tunasoma tena Mathayo sura 24 verse ya 11 inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Tunashuka hapo tu Mathayo 24 verse ya 22 tunakwenda kumalizia kwenye 24, na inasema hivi: na kama siku hizo zisingefupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupishwa. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa, au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza, ikiwezekana hata walio wateule. Amen. Tunakuwa kwenye siku ambazo ni za utata. Tunakuwa kwenye siku za utata, na katika siku hizo za utata wa Kristo tumesahau mambo mengi. Tunasahau ahadi ambazo Kristo alizitoa, ama tahadhari ambazo Kristo aliwaambia wafuasi wake, ama jumuiya la Wakristo. Yesu anawaambia yale ambayo yatakayotokea. Ukiangalia hii ambayo tunakwenda kusoma kuhusu manabii wa uongo, hao manabii wa uongo wanakwenda sambamba na siku za mwisho. Manabii wa uongo wanakwenda sambamba na siku za mwisho. Ina maana Yesu ajua ya mambo yatatokea, na akapenda ambie watu wawe na tahadhari kulingana na manabii wa uongo, kulingana na wa Kristo. Sababu anasema kutatokea wa Kristo wa uongo. Mtu anajiita yeye ndiye Kristo na yeye ndio Kristo, na hiyo tayari lipo. Ina maana kila lile neno Yesu alisema litatimilika kama vile alivyolisema, sababu ni ahadi, ni maandiko na ni lazima yatimilike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi tunafungwa. Kwanza kitu kimoja kinasababisha sisi kufungwa, hatuna muda wa kuchunguza maandiko yanasema nini. Hatuna muda, tumelala tu. Wengi tumefungwa na kutizama tu hivi inasema nini, ikitoka inasema nini, pale tunazamiria hapo kabisa. Lakini kujua tuko wakati gani, Biblia inatuambia nini, Kristo alisema nini, hatuko hapo.
Na hawa manabii wa uongo ndipo hapo ambapo tutakwenda kujifunza mambo mawili matatu kuhusu manabii wa uongo.
Microphone haina sauti. Ile
Hatutapata muda mwingi wa kuzungumza,
Microphone haina sauti, sauti iko.
lakini kama unasoma pale wa 7 na 15 Mathayo, inasema kwamba Biblia inasema kwamba hao manabii wa uongo wanaonekana kama kondoo kwa nje. Kwa nje hao manabii wa uongo wanakuwa na mfano wa kondoo, na kondoo ndio wana wa Mungu, ndio wa Kristo, wanalinganishwa na nini? Na kondoo. Sasa wenyewe wanakamata ile umbo ya kondoo, waonekane kwamba ni Wakristo, ni watu wa Mungu, lakini kwa nje unawaona unasema huyu ni Mkristo, lakini ukimtazama sasa kwa ndani, Biblia inasema ni mbwa mwitu tena wakali, mbwa mwitu tena wakali, wanaumiza, wanapoteza. Wanapoteza nani? Wanapoteza wewe, wanapoteza mimi, wanapoteza yule, wanapoteza jumuiya, wanataka kupoteza wana wa Mungu. Mungu atumie. Na wapo na la ajabu, hao manabii wa uongo hawapo nje, wanatoka makanisani. Hao manabii wa uongo wanatoka makanisani, wanaingia makanisani kwenda kupoteza kondoo za Mungu, sababu hao ni adui za Mungu, ni watu wanamtumikia shetani. Ukisoma Biblia inakwambia na shetani naye anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Na usipojifunza kwa makini, huyo shetani anayejifanya kuwa malaika wa nuru atakupoteza. Utafuata unafikiria ni malaika wa Mungu, malaika wa nuru, lakini kumbe ni shetani. Hata watu wanaojazwa na Roho Mtakatifu utakuta wengine wanajazwa na pepo za shetani na wananena na wanafanya vitu, na tunakwenda na mkumbo. Ndio maana tena Biblia inasema tuchunguze kila pepo, tuichunguze ili tujue, je, jinsi tunavyomuona ndivyo alivyo na ndani. Yesu atuhurumie. Sasa hawa manabii wa uongo wana malengo yao. Hapa tutajifunza mambo manne. Cha kwanza, malengo yao ni nini? Wanatafuta kuvutia watu upande wao, wanakuchapa mambo, wanakuingiza maneno ili wakuvutie uwe upande wao. Maneno mazuri tu matamu, na tunaona kwamba ni mwana kondoo huyo, lakini kwa ndani yake ni mbwa mwitu. Anakukokota na baadaye atakukula vizuri, atakuumiza vizuri bila wewe kujitambua. Kimoja hicho. Cha pili, manabii wa uongo wanajihusisha sana na miujiza. Wasema Lingala ndio wanasema bikamwa. Yule nabii ambaye hana bikamwa, hana miujiza, afanye miujiza, huyo wanaona kabisa sio nabii. Na Biblia inasema watafanya miujiza sana ili kufanya nini? Kuvuta watu. Wanapofanya ile miujiza, wote wanaona huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kumbe ndani sio hivyo. Analenga akuvute vizuri ili akupoteze. Bwana tuhurumie. Na tunakwenda wengi. Kwa hiyo njia tunakwenda wengi kwa kufuata miujiza. Utawakuta hao wanadhamiria sana kwenye mahubiri ya kutoa. Toa upate kufanikisha. Toa ufanye hiki. Nyota zako zinachukuliwa. Fanya hivi ili uendelee kibiashara. Fanya hivi ili uendelee kikazi. Wanakuingiza maneno, wanakuingiza maneno, wanakuingiza maneno ili usijitambue, ili usitambue kwamba huyu ni mbwa mwitu. Tunakwenda tu. Utakwenda kuta leo hao manabii wa uongo ni watu ambao wanasimamia sana kwenye kampeni, kwenye ma TV. Sababu gani?
Ile ile kazi wanayoifanya iwe inaonekana mbele ya watu wote, wanafanya miujiza. Na limenenwa na Bwana Yesu peke yake, wakafanya miujiza sana. Na miujiza zaidi wanayoifanya inakwenda kwa upande wa uponyaji magonjwa. Wanaangalia sana magonjwa, na watu tunakwenda wengi sababu ya maumivu ya miili, tunasahau kwamba tunapoelekea ni kwenye mbwa mwitu, manabii wa uongo wanafanya miujiza ili watuvute twende. Watu wanatoka Marekani kwenda Afrika, watu wanatoka Marekani kwenda Australia, watu wanatoka Australia wanakwenda Afrika, wanatoka Ulaya wanakwenda Afrika. Sababu ukiangalia sana Afrika ndio kwenye kujaa kabisa, au manabii wa uongo wanajaa sana. Nchi moja utakuta kuko manabii makumi, nchi moja tu manabii makumi. Utajiuliza, nabii kamili katika hao watu ni nani? Hautatambua. Lakini utakuta wote wanadhamiria kwenye maombi, kwenye uponyaji, kwenye uponyaji, kwenye uponyaji. Hawana muda tena kabisa wa kuhubiria watu acheni dhambi. Hapana, ni uponyaji na kutoa. Nafanya hivi kazi yako ipate kuendelea. Bwana Yesu atuhurumie. Na tunakwenda hivi. Na tunakwenda hivi. Tunasahau kwamba tuko siku za mwisho ambao hawa watu ni lazima wajitokeze na wapoteze wengi, sababu inasema Biblia kama siku zisingefupishwa hata wateule watakwenda kupotea. Sababu watu ni wajanja, wanatoa kubana watu kabisa katika mahubiri yao, utasikiliza ni matamu. Hapo tunakwenda kupotea. Lakini angalia kitu kimoja, Yesu naye aliponya watu wagonjwa, alifanya hiyo kazi. Yesu aliponya watu, aliyegusa pindo la nguo ya Yesu akapata uponyaji, si ndivyo? Yule mama akakutanana na yule kipofu Yesu, analalamika, Yesu mwana wa Daudi, niponye, nihurumie. Yesu akamfikia, unataka nini? Nataka nione. Akatia mikono kwenye macho, yule kipofu akaona. Yohana, Petro na Yakobo wakafika mlangoni kwa hekalu pale, wakakuta kiwete yuko pale. Unifuate vizuri. Wakamkuta yuko pale, akasema hapa nitapata angalau chochote. Yule kiwete anasema hapa nitapata angalau. Kama alinyorosha mkono hivi, nisaidie, saidia, saidia hapa, saidia, saidia, mtu wa Mungu saidia. Wakasema hakuna chochote, lakini kile ambacho tunacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu inuka, simama. Na akasimama, akapona, si ndivyo? Lakini sasa wewe uangalie kinachofanyika leo. Kila anayeponyeshwa na hawa manabii wa uongo ni lazima aanguke. Tofauti na kile Yesu alichofanya, tofauti na kile ambacho mitume walifanya. Wanafika, anakuombea wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anasukuma pale, anapiga pale, samani mama, samani kwa hiyo, anapiga hapo, anapiga kwa mgongo, unakwenda chini. Ndivyo Yesu naye alifanya. Ndio mama wanafunzi wa Yesu na wenyewe walifanya, na wengine wanaanza kutapika hapo hapo. Watafanya ishara kubwa ili kupoteza watu. Lakini ukifika Cleveland, unafika kwa mzee mchungaji, nisikutoe kidole mchungaji wangu, kuna maombi hapo. Watu wanaombewa na wanapona, hawatapiki, wanasifiwa. Wanaombewa na wanapona. Lakini wale manabii wa uongo, usipotapika hapo sijui, usipogombana na mtu mwingine pale sijui, wewe haujapona. Unatapika nini? Unatapika nini? Wanafunga watu macho, wanafunga watu macho, sababu ni manabii wa uongo. Tunasadiki yale wanayoifanya, na Biblia huko tayari imetuambia ya kwamba watafanya miujiza. Siku moja Yesu anatembea akakutanana na baba mmoja, anakuja analalamika, Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, Anapangaliwa na mashetani. Yesu aligeuka akakuta yule mtoto yuko chini kabisa, anazagazaga pale sawa nguruwe tu, kutupa mikono na miguu. Yesu alifika pale akamwombea, akasimama. Siku moja Yesu na wanafunzi wake wako kwenye meli, wanafika kwenye rasi ya Wagalasi, wakakuta yule mwehu ambaye alikuwa anatembea tembea huko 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 baharini, ilikuwa kazi yake, si ndio alikuwa anakula na mavi huko, kicha kupindukia. Yesu akashuka na wanafunzi wake, akamwendea yule mwehu. Yule mwehu akamsogelea, wakaanza kusema, Yesu, tuna nini na wewe? Yesu, tuna nini na wewe? Usituangamize. Si ndivyo? Usituangamize. Wanalalamika, mapepo, usituangamize. Basi turuhusu hata tukaingia kwenye zile nguruwe. Yesu alifanya mkono hivi na wote wakakwenda kwenye zile nguruwe, zikakwenda kwenye maji. Hakuanguka, hakutapika. Mnalionaga kwenye sinema pale. Hakuanguka, hakutapika chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa manabii wa uongo, na kama haujaanguka wewe hautapona, kama haujatapika wewe hautapona. Na kwa sababu ya maumivu ya miili yetu tunawafuata hao hao, tunakwenda huko na huku, una waombaji ambao wanapaswa kufanya hiyo kazi na wanapona bila kuanguka, bila kutapika. Tunasahau sababu hatuna muda wa kuchunguza maandiko, hatuna muda wa kufuatilia alisema nini Yesu kuhusu hao watu, na wanapaswa kutokea na wanapaswa kufanya hiyo kazi, sababu ni maagenti wa shetani. Wanaweza turudie, ni maagenti wa shetani, wanapaswa kupoteza watu wengi tusipojihadhari. Na huku Yesu alituambia watakuwa hivi. Hapa majuzi majuzi mnasikia Kenya kunajitokeza mtu anajiita yeye ndio Kristo. Hamnasikia habari? Yeye ndio Yesu, yeye ni Yesu, lakini wanapima kumfuatilia, anakimbia. Yesu. Kila lile neno Yesu alilolisema ni lazima litimilike vile vile, litimilike vile vile. Hawa manabii wa uongo wana mbinu nyingi za kuteka watu, wana mbinu nyingi za kuteka watu. Kwa kwanza nimeonyesha malengo ya hao watu kwamba wanalenga sana kuvutia watu, kupotea watu waende upande wao, na kikubwa wanacholenga zaidi ni kupata pesa. Zaidi wanacholenga ni kupata nini? Pesa. Kuna wengine wanatoka hapa niende Tanzania, sababu pale inakuwa ni shamba yao kabisa. Manabii wakubwa, manabii fulani na nabii fulani na nabii fulani, hatuwezi kuwataja, ni wengi. Kwa kutaka kuonana na huyo nabii, unaambiwa kuingia hapa kumwona nabii 50,000 toa. Hapa kuna maji ya baraka, kwa kupewa maji ya baraka kachupa kidogo 50,000 unatoa, sababu unaumia, mwili unauma. Unafikiria ukipata ile chupa ya maji ya baraka utapona, lakini utaimaliza na unamaliza nyingine na unamaliza nyingine, hakuna kupona. Tayari wamekwisha kupata zako pesa zenye wanalenga. Wanaweza watumie. Msomaji wangu unifunulie kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo sura 6 verse ya 9 hadi 10. Inuka haraka. Timotheo wa kwanza sura 6 verse ya 9 mpaka 10.
Timotheo kwanza inasema, lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu, ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamivu. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote.
Endelea.
Watu wengine wanatamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi.
Asante. Nilisema hao manabii wa uongo, kitu kimoja ambacho Sana ni kupata hela. Wanavutia watu, wanafanya hiyo maishara yote ili watu waende wengi. Kwanza mtakapokwenda wengi na ndivyo mtatoa sadaka nyingi. Mtakavyoenda wengi na ndio jinsi mtaona maishara yanayotendeka yale, na kila chochote kile watakachokisema utakifanya tu. Wanalenga nini? Fedha. Na Biblia inatuambia kwamba kupenda pesa ni shina la dhambi zote. Kupenda pesa ni shina ya dhambi. Na ndio maana Yuda Iskariote alikwenda kumuuza Yesu sababu alikuwa anapenda pesa. Akafikiria hizi pesa nitazikula na hawatamkamata Yesu. Akachukua zile hela, akauza Yesu. Sababu alikuwa mwenye kupenda pesa. Na pesa asili yake huwa haziwe nyingi. Kila leo pesa ziko kidogo. Kila siku pesa ni kidogo. Na usiporidhika na ile kidogo ambayo unapata, wewe ni mtu wa kufanya maajabu ili upate hizo pesa. Hata kuua utaua. Niliona siku moja kwenye mtandao, mtu anakaa sehemu hivi chini, mbele yake hapa kuna mavi, anaangalia hivi, anaangalia hivi, anakamata na mkate na kufanya yale mavi, anakula. Aliambiwa ukifanya hivyo utapata hela, ukifanya hivyo utapata. Anakula mavi, ajue nani aliyanyamba yale, anakula na mkate ili apate pesa. Ajabu, nikasikia mtu mwingine anasema akaunti. Ni ajabu, bakina Bill Gates hawajasikia hata siku moja kusema akaunti yangu imejaa, imekuwa kidogo. Hivyo ilifanya accountability, ilifanya sio kwa maisha yako. Unatoka rumu usiku kama akaunti yangu iko tena mpaka ya miko. Lakini watu wanasema vipi? Anasema vile kwa nini? Aonyeshe kwamba yeye ana pesa nyingi, akaunti yake ilishakuwa kidogo. Akaunti yake ilishakuwa kidogo, anaanza kuazima akaunti ya mwingine. Bill Gates haja kwenda kukopa akaunti ya mtu mwingine, na ndio mwenye kuwa na mapesa na mapesa. Lakini pamoja na hizo anaona zile pesa zake bado ni kidogo tu. Anaendelea kutafuta zingine. Pesa ukizipenda sana zitakupoteza. Na manabii au manabii wa uongo ni vitega watu, vinakuwa vitega uchumi vyao ili wapate hela. Sisi tunakuwa vitega uchumi vyao, watafutia pesa, wapelekea, wanaendelea kwa matajiri, na wewe huko unaendelea kuathirika. Lakini wanakuingiza maneno, fanya hivi upate kufanikisha, toa upate baraka, upate kubarikiwa. Lakini kutoa si vibaya, Mungu ni lazima tumtolee, lakini tusiende kutoa kwa ajili ya kutajirisha huyu nabii wa uongo, mbwa mwitu. Ni kama vile anakuja kunyang'anya pesa zako, anaenda kuzikula. Na kila leo hao manabii wanaongezeka, kila leo wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Alafu nabii wa Mungu ni nani? Mapastori wetu wachungaji, ninyi mlikwenda kusoma teolojia kidogo, na ndivyo jinsi ilikuwa wakati ya Israeli. Manabii Israeli ili nchi ya Israeli. Najua kulikuwa kuna manabii, lakini walikuwa huyu anafanya kazi yake kwa muda, ikimalizika Mungu anainua mwingine. Lakini kwetu sio hivyo. Kwetu sio hivyo kwa leo, sio hivyo. Wanakuwa wengi, utashindwa kujua nabii ni nani. Na wa manabii wengine, mlisikia wakati mmoja Tanzania huko nabii mmoja, watu foleni za watu wanapita kwenye hema, sijui kwenye ile hema wanamwanga na mafuta, watu wanateleza pale, wanaanguka, wanakanyagana mpaka watu wengine, na watu walisikia watu 24 walikufa. Watu wanatolewa kafara bila kujua, watu wanatolewa kafara bila kujua. Napo mnasema ni miujiza, ni ishara za Mungu. Hapana, tunapotea. Tuwe makini, tusome neno la Mungu, litatuongoza ipasavyo, na tutajua nani ni nabii wa Mungu kweli na nani ni agent wa shetani kati yetu. Kupenda pesa. Na hao hao wenye kupenda pesa ndio watu wanaingiza hata vurugo makanisani. Huyu anaingia kanisani ni kiongozi, Yeye sio kiongozi wa watu, ni kiongozi wa pesa, analenga pesa. Na wakati apate zile pesa ambazo analenga, anaanza kuruka kanisani. Anataka kanisa lipasuke, apate grupu ya watu wenyewe watamsindikiza. Waende kuanza mambo yao kule. Sababu analenga pesa. Hawalengi kupeleka watu kwa Mungu, hapana. Hawalengi kupeleka watu kwa Mungu. Na sisi tunawasindikiza, tunakubali, tunakwenda. Mfunulie Biblia muonyeshe hapa. Biblia inasema manabii wengi watakuja na watafanya maishara. Je, wewe sio huyo? Unapomsomea hapa ataanza kusimama, ataanza kutafuna ulimi. Atasema hapa nimepata bala, hapa nimemkuta kabisa kibambazi yuko hapa. Ataanza kutafuna ulimi. Sababu anaona hapa niko mbele ya Mkristo, lakini mwingine na sababu ya maumivu ya mwili tunakwenda. Mwili inaluma, tunakwenda. Tunakwenda. Unaanza kuanguka hapo ili kuonyesha unasukumwa, haujui nini kinakusukuma. Mkono hivi tu kugusa kweli unaweza kuanguka. Uende siku moja useme pale mimi si mgonjwa. Ama unasema mimi ni mgonjwa, nakuja na mimi mniombee. Watakusukuma unasimama, wanakusukuma unasimama, mpaka mwisho atakusukuma na nguvu uanguke. Ila onekana kwamba kazi ya Mungu inatendeka. Kumbe sio kazi ya Mungu, ni shetani. Inamjaa na mapembe pale, anataka kula wana wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Wana wa Mungu, tuwe watu wasiopenda fedha ili tusimame kwenye imani. Imani haitajengwa kwa fedha, hapana. Hatutaokolewa kwa sababu ya pesa, hapana. Na hawa wenye kufanya hivyo, wenye kutaka kupata pesa kupitia wana wa Mungu, hawa watu hawalali kabisa, hawalali. Nakwambia hawalali. Wanajifunza kila mbinu ya kufanya ili wanase watu, ili wapate pesa. Wanakuwa na mbinu nyingi wanazotumika ili wabane watu wa Mungu wapate pesa. Na tunakwenda kuwapa pesa. Tunashukuru Mungu, nimepona, Mungu ameniponya. Nimetoa. Sababu haiko Mungu alikuponya. Hapana, kale abe chionyao. Waonye wana bimisumbu hange waongezwa bingi bimisumbu mwe. Woza niko wana kumbe waongezwa bingi bimisumbu mwe. Bana baba cha tobe makini. Tumaje tumuyaule. Biblia ile basi atolombola byangene. Ito ikila mapendo isi. Tatohe wana kila nabii. Lumbaka yatubela bamanabii babo nabo eta miujiza ni eleba ya manga lumbaka bichimi na batu. Hata na bateule. Hata na bateule. Kupenda pesa. Kupenda fedha ni shina la mabaya. Na linasababisha makanisa kupasuka, kupasuka, kupasuka. Tunakuwa na kiongozi mkuu kanisani, lakini labda wa chini yake wenyewe wanaona mimi ningekuwa pale ili nakusanya ile sadaka. Anaanza vurugu kanisani, inapasuka. Anatoka anaenda na kundi la watu wasiokuwa na imani, wanafuata na wanakwenda. Na huko panako kwenda ni matusi tu na kusema uongo, udanganya. Na wasiosoma wanasema hapa tumefika. Hapa tumefika. Hapana, umepotea. Kitu cha tatu wanachokifanya manabii. Soma Timotheo wa kwanza 6:6. Kuna kitu kingine ambacho walikwenda kugundua chenye kwa makanisani, walikwenda kukigundua na wanatumikisha mbinu sana ili kutekeleza hilo. Twende.
Timotheo wa kwanza 6:6 inasema, kweli dini humfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyonavyo.
Labda ungeendelea.
Maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani, wala hatutachukua chochote.
Asante. Hawa manabii wa uongo walikwenda kugundua kwamba dini zinafanya mtu kuwa tajiri. Wanajitajirisha kupitia dini. Atajifanya ni nabii, atajifanya ni mchungaji, atajifanya ni mwombezi, atajifanya ili apate nini? Utajiri. Lakini nasema usiporidhika na ile unayo, hapo inakuwa ni tatizo. Lakini ukiridhika na ile ambayo unapata, wewe ni tajiri. Na kama hauridhiki na ile, hauna amani. Na usipokuwa na amani, utaua, utaiba, utatamani ili ufanye nini? Upate utajiri. Na wengi tunakwenda hivi na tunapotea, sababu tunatafuta nini? Utajiri. Na utajiri ulio bora ni Mungu akupatie utajiri. Wewe unapokuwa na Yesu ndani yako, wewe ni tajiri kwa kuwa utakuwa na amani kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa uongo wanaona katika dini kuna utajiri. Ni Biblia inasema wanaona katika dini kuna utajiri, na wakishagundua kuna utajiri, na ndio maana utakwenda kuona madini zinazaliwa, madhehebu zinazaliwa siku baada ya siku. Sio kwamba wanatafuta watu kwenda kwa Mungu, wanatafuta nini? Wapate utajiri kupitia nini? Dini. Yesu amesema dini inamfanya mtu kuwa tajiri, lakini kama unaridhika na ile ambayo unayo, wewe umekuja bure na utarudi bure. Kwa nini kujisumbua? Kwa nini kujisumbua? Tumboni mwa mama ulitoka huko uchi na utarudi huko uchi. Kwa nini kujisumbua? Wewe utafute utajiri katika dini? Hapana. Usipoteze watu kwa hiyo njia. Usipoteze watu kwa mafundisho ya bongo. Usifundishe watu kwa ushuhuda usiokamilika. Unashuhudia kitu kisichokuwa sahihi. Achana na hiyo. Unatoka kwenye kundi sababu ya kusema hapa nilikosa angalau kile ambacho nilikuwa nataka, naondoka. Ondoka zako, nenda. Acha watu wa Mungu kimya, wapate neno la Mungu. Tuko hapa sote tunatafuta ufalme wa Mungu, tunatafuta kwenda mbinguni. Hatujali utajiri wa dunia, sababu ni utajiri ambao umeoza. Utajiri ambao umeoza. Neno letu la mwisho la nne, soma katika Wafilipi 3:18-19. Wafilipi sura 3 verse 18 hadi 19.
Wafilipi 3:18 hadi 19 inasema, nimekwisha waambieni jambo hili mara nyingi, na sasa narudia tena kwa machozi.
Aha.
Watu wengi wanaishi kama adui wa msalaba wa Kristo, mwisho wao ni kuangamia, kwani tumbo lao ndilo Mungu wao. Wanaona fahari juu ya mambo yao ya aibu, kufikiria tu mambo ya dunia.
Amen. Paulo huyo anasema hivyo. Anaambia Wafilipi. Tena nawaambia kwa machozi, ni kama vile aliwaambia mara ya kwanza, wakasahau, wakatupilia mbali, akawarudilia mara ya pili. Anawarudilia sasa, na kama vile anatoa machozi, analia, anaona watu wanapotea. Wanapoteza yale waliofunzwa, wanapoteza imani yao. Wanakuwa adui wa msalaba. Watu wanakuwa maadui na unapochukia msalaba ina maana unamchukia nani? Kristo. Sasa wenyewe katika hiyo hali hawamwabudu Mungu, hawamtumikie Mungu. Hapana. Wanachotumikia ni tumbo zao. Ina maana Mungu wao ni tumbo zao. Ndio jinsi wanasema. Ndio jinsi Biblia inasema. Mungu wao inakuwa nini? Tumbo za watu. Wanatumikia ili tumbo zao zipate angalau chochote. Na wanakwenda kutafuta hizo tumbo wapi? Kupitia Wakristo. Hapo analenga wapate chochote ili washibe, wapate chakula, wafanye kila kile ambacho wanahitaji, na wanapotea. Na watu tunapotea sababu hatumtumikie sisi kwa kusaidia tumbo zetu. Tunatumikia sasa tumbo zetu, tunaona tumbo zetu ndiye Mungu. Tumbo zetu ndio Mungu. Siku moja Sijui kama kina mama anaweza kumbuka hili neno. Siku moja tuko pale Mboko, tukapata mchungaji mmoja. Akina mama sijui kama ulikuwa pale, lakini hiyo siku mimi nilikuwa kanisani. Mchungaji akaja akawa anahubiri lile neno ambalo Wakristo wanasema, watu wengine wanasema wanyama kingi. Akasimama pale akasema, siku moja nilikwenda kwa kiongozi wa kwaya, nikasema hapa kwa kiongozi wa kwaya nitakula kabisa, nitashiba. Kiongozi wa kwaya akanipokea vizuri, karibu karibu pastor, karibu. Nikasema hapa nitakula. Akasema hapa nitakula. Akakaa chini. Mama Bimo, pastor huyu hakuna chochote, kuna kidogo, basi tayarisha. Wakamfanyia chakula haraka haraka. Karibu kumeza mchungaji akaenda. Akafunua bakuli ya kwanza akaona ni ugali. Alipofunua sahani ya pili ya mboga akaona mboga ilikuwa mule ni bundege. Bundege, huu bundege si ni chakula na ni mboga tunakula. Lakini yeye kwa kuwa anataka kula, alivyoona zile ndege akasema, alisema kwa kinywa chake eti na natenda libo na ubakana. Si mnajua maana iko bakana melemu. Ndiko na ubakana. Nalo la pima wangi itola yena na ubakana tule tosochi nos. Na ubakana. Na maana gani? Alitegemea hapa nitakula chakula kimoja cha ajabu ajabu, nishibe, nifurahi, labda kwenda kulala tu. Siku nyingine akaenda akafika kwa Mkristo mwingine. Karibu mchungaji, karibu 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 karibu. Akina mama pale haraka haraka chakula chakula, akaandaa. Karibu pastor. Kwenda kuangalia hivi ni ugali na samaki moja nzuri nzuri. Alisema nana aja nana aja muda msabi nana lisha watu neno la Mungu. Usituletee habari za tumbo. Ina maana Mungu wako ni tumbo yako. Mungu wako ni tumbo yako. Ndiyo inatuma wewe unapanda milima kushuka mabonde. Lakini pamoja na hiyo ni lazima mtumishi wa Mungu apate chochote. Lakini isiwe ndio mahubiri yako ndio unakwenda unaambia watu unapashwa nikifika kwako ni kule kama sina chochote. Utacha unanilani. Mama Eli. Mungu tena wachungaji wangu. Lakini Biblia inasema mkumbuke mchungaji wa mkumbuke yule aliyehubiri hata neno. Umkumbuke kwa maombi, kwa chochote kile. Lakini sio sababu mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, niende kwa mpastori, niende kwa mfuasi yoyote yule, niende nategemea kula. Hapana. Na kama unakwenda unategemea kula, ukifika kwa Mkristo wa kwanza unakosa chakula, wa pili unakosa chakula, wa tatu labda utapata tu maji, utasema hapana, hapa nitakufa bure. Ni yule Mkristo alikuita. Uliitwa na nani kufanya nini? Lisha kondoo za Mungu. Usitie mbele ya tumbo yako mbele. Usitie tumbo yako mbele. Na hiyo ndio maana utakuta makanisani kunakuwa na vurugu. Huyu anataka mimi niwe pale ili nipate chochote. Huyu aondoke, mimi hapa niwe pale. Huyu aondoke, ndugu yangu awe pale, sababu ni ndugu yangu, nitamlomba chochote kile nitakipata. Achana na hiyo. Achana na hiyo. Fuata yule aliyekuita. Anataka ufanye nini? Usipoteze kondoo zako. Usipende pesa, utakwenda kupoteza watu wa Mungu na ghadhabu itakuwa juu yako. Usitafute utajiri kupitia dini, utaadhibiwa. Unakwenda kupoteza watu wa Mungu. Na ndio pale inasema Biblia, si kila anitaye Bwana Bwana. Hapana. Utasema nilifanya miujiza kwa jina lako, na atakwambia sikujui.
Atakwambia sikujua, utakuwa mwenye kupotea. Wana wa Mungu, mchana wa leo uzingatie haya kwamba tuna manabii wa uongo wako na wanaongezeka. Yesu alijua ya kwamba watakuja baada ya yeye kwenda na manabii wakaanza, na ndio ilikuwa mwanzo wa siku za mwisho. Baada ya Yesu kwenda na manabii wakaanza kujitokeza, na wanaendelea na wanaendelea na hawatakoma, wataendelea. Uone mambo ya ajabu. Kama mtu mnafuata na television, Uganda leo na Kenya iko kwenye matatizo. Uganda, bunge la Uganda walikutana wakasema, hapa kwetu Uganda, yale masuala sio mnasema washoga sijui, mwanaume na mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana. Serikali ya Uganda inasema tutakayesikia nafanya hayo mambo, yeyote yule tutakayesikia nafanya hayo mambo, prison ndio nafasi yake, atafungwa ama watafungwa wote wawili. Serikali ya Kenya na ya Tanzania na ya Marekani nasimama, wanamwambia Museveni, ukifanya hivi ukataza wanaume kuoana, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, misaada yetu tunafunga. Ile misaada ambayo tulikuwa tunasaidia wewe Uganda tunafunga. Kazi ya shetani. Ndio hii Mungu alifanya, aliumba mwanamke na mwanaume ili dunia ijae. Sasa wewe unawaambia mwanaume na mwanaume waoane, watazaa nini? Mwanamke na mwanamke waoane, watazaa nini? Kama si mambo ya shetani, na ni lazima itokee. Tuwe macho ndugu zangu, wana wa Mungu, tusipotee. Serikali ya Kenya nayo ikasimama hilo hilo, wabunge wanasema ni lazima mwanamke aoane na mwanaume. Hapana mwanamke kwa mwanamke, mwanaume hapana, hiyo hatutaki. Kama watatunyima misaada, haya tutaendelea kuishi. Msimamo mzuri, na wewe Mkristo uwe na msimamo hivyo, ni msimamo mzuri, lakini ukikumbwa na hayo mambo tayari wewe unaanza kupingana na programu za Mungu, unakuwa adui wa msalaba, unakuwa adui wa Kristo, sababu yeye amesema watakuja manabii wa uongo na watapoteza watu wengi, na ndio mbinu za shetani hivi. Anapitia utajiri kanisani, anapitia kupenda fedha, anapitia kukwambia juu ya tumbo yako, usikamate tumbo yako kuwa Mungu wako. Na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ametangi bolonge. Ya, tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, lazima tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wagonjwa karibu kwa wagonjwa. Wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa.